Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu na kwa yote ambaye anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Tunapomtumainia Mungu, tunapozidi na maisha ya sala, Mungu mwenyewe hushughulika na mahitaji yetu. Tuweke imani kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Injili ya Marko sura ya 2 mstari wa 1 hadi 12. Baada ya siku kadhaa, Yesu alirudi Kafarnaumu. Watu wakapata habari kwamba alikuwa nyumbani. Basi wakaja watu wengi sana, hata nafasi yoyote ikakosekana mlangoni. Yesu alikuwa akiwahubiria ujumbe wake. Wakati mtu mmoja aliyepooza alipoletwa kwake akiwa amechukuliwa na watu wanne. Kwa sababu ya huo umati wa watu hawakuweza kumpeleka karibu na Yesu. Basi wakatoboa sehemu ya paa iliyokuwa juu ya mahali alipokuwa Yesu. Walipokwisha pata nafasi, wakamteremsha huyo mtu akiwa amelala juu ya mkeka. Yesu alipoona imani yao, akamwambia huyo mtu aliyepooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Baadhi ya walimu wa sheria waliokuwa wameketi hapo wakawaza mioyoni mwao, anadhubutuje kusema hivyo? Anamkufuru Mungu. Hakuna mtu awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake. Yesu alitambua mara mawazo yao, akawaambia, mbona mnawaza hivyo mioyoni mwenu? Ni lipi lililo rahisi zaidi, kumwambia mtu huyu aliyepooza, umesamehewa dhambi zako, au kumwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee? Basi nataka mjue kwamba Mwana wa mtu anayo mamlaka ya kuwasamehe watu dhambi duniani. Hapo akamwambia huyo mtu aliyepooza na kuambia, simama, chukua mkeka wako uende nyumbani. Mara watu wote wakiwa wanamtazama, huyo mtu akainuka, akauchukua mkeka wake, akaenda zake. Watu wote wakashangaa na kumtukuza Mungu wakisema, hatujapata kamwe kuona jambo kama hili. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Yesu alipoona imani yao, akamwambia huyo mtu aliyepooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Yesu alipoona imani yao, akamwambia huyo mtu aliyepooza, Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba siku ya leo iwe siku ya kuombeana. Mniombee na pia tuombee watu wengine. Imani yako, imani yangu inaenda kuleta uponyaji kwa mtu. Inaenda kufungua maisha yake. Inaenda kumweka vizuri. Kristo siku ya leo anaangalia katika imani yetu sisi ambao tunapeleka watu wengine kwa Mungu. Tuko na watu wengi huku nje hawana muombezi. Hawana mtu wa kuwaombea. Wanapitia mengi katika ndoa zao, mahali pao pa kazi, maisha yao ya imani, afya zao, maisha ya kiuchumi. Wanapitia tu mambo mengi. Wanapitia mambo mengi. Hawajui waende wapi, wamechanganyikiwa. Wengine wamepotelea kwenye ulevi, wengine hata tuko nyumbani hawajaiona mlango wa kanisa. Wanahitaji imani yako. Tuwapeleke kwa nani? Kwa Kristo. Kwa hivyo maombi ya leo, hata mahitaji yako weka kando. Chukua huyu mtu kamwombee. Chukua haya majina kayaombee. Nakumbuka nimesema tunaombeana. Naposema tunaombeana, wakati unaombea majina mengine na mahali pengine watu wengine wanakuombea. Mtu mwingine anakuombea au watu wengine wanafanya nini? Wanakuombea. Sasa utapata tumeinuana, tumeombeana zaidi. Utapata tumeombeana zaidi na zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Weke imani yako, weka matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu, utashangaa mambo mengi ambayo Mungu atatenda katika maisha yako siku ya leo. Sababu ataangalia imani yako. Unapoinua huyu mtu na kumwombea, lazima Mungu atafanya kitu. Ataponya maisha yake ya kiroho, ataponya maisha yake ya kimwili. Ni kwa sababu ya imani yako, ni kwa sababu umeona wacha nimpeleke kwa Mungu fulani.
Haujampeleka kwa mganga, haujampeleka sijui kwa sijui msoma nyota, umempeleka kwa Kristo. Wana Padre Pio tuombeane zaidi, sababu hata kuna wenzetu wamelegea katika maisha ya sala. Wamelegea katika majukumu zao kama wana Padre Pio. Hatujui ni nini, lakini tunapowainua, tunapowaombea mbele zake Mwenyezi Mungu, Mungu anaenda kuwabadilishia mambo. Mungu anaenda hata na kuwaponya, na ataponya roho zao, atawaponya pia kwenye changamoto ambayo wanapitia. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Mungu atatenda haya yote. Na haya ndio maneno ambayo tumeona katika somo ambalo tumesoma siku ya leo, kwamba watu walisikia kwamba Yesu alikuwa nyumbani. Basi watu wakaja wengi, wakajaa, hata nafasi ikakosekana mlangoni, hungeingia, kuliko kumejaa na kumejaa zaidi. Na Yesu alikuwa anaendelea na huduma. Yesu alikuwa anaendelea na nini? Na huduma. Wakati huo kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amepooza alipoletwa kwake akiwa amechukuliwa na watu wanne. Mtu ambaye amepooza chukuliwa na watu wanne, na wanamleta kwa nani? Kwa Kristo. Ili Kristo, wanajua wanapompeleka kwa Kristo, Kristo atashughulika na mahitaji yake. Ni Kristo tu atashughulikia tatizo lake.
Watu wanne, ashiria kona nne za ulimwengu. Na watu walikuwa wamejaa kabisa. Hawa watu wanne, akili zangu zinaniambia hivi, waliangalia kwenye huyu mtu wakaona huyu mtu hajiwezi, hata hawezi akaenda kwenye mkutano wa Kristo kwa sababu amepoza. Na huyu mtu akikutana na Kristo atakuwa vizuri. Na kwa vile sisi tuko vizuri, angalau tuko afadhali, acheni tukampeleke. Acheni tukafanya nini? Tukampeleke ili Kristo ashughulike na mahitaji yake, akamweke vizuri. Hiyo ndio huduma tunafanya siku ya leo. Fulani anahitaji kufika kwa Kristo, mwenyewe hawezi. Ni sisi wa kumpeleka. Ni sisi wa kumfikisha. Ni sisi wa kuchukua hatua. Huyu mtu ambaye alipelekwa Kristo, hata hakuwaambia wampeleke. Wenyewe waliona huyu anahitaji kupelekwa kwa nani? Kwa Kristo. Waliona huyu anahitaji kupelekwa kwa Kristo. Hata hawakumuomba ruhusa. Unapo hata ombea watu wengine siku ya leo kwa nyumba yako, hata utauliza fulani, naomba nichukue jina lako nikuombee. Wewe muombee tu, kwa sababu umeona hali yake. Umeona huduma yake, umeona changamoto zake, umeona vita ambavyo anapitia kazini, kwenye huduma, mahali pote anafanya kazi. Umeona. Ni maombi tu itakayomsaidia na kumfungua. Ni maombi tu itakayomwekea mambo yake vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Na kwa sababu ya huo umati wa watu hawakuweza kumpeleka karibu na Yesu, basi wakatoboa sehemu ya paa iliyokuwa juu ya mahali alipokuwa Yesu. Ujue unapoamua kuombea mtu, una risk, unachukua risk, una sacrifice mpaka wakaenda kubomoa paa. Jiulize, hata mwenye nyumba si angewapiga? Mnabomoa paa ya nyumba yangu kwa nini? Lazima uweke bidii ya ziada, uhakikishe huyu mtu amefika kwa Kristo. Pengine hata nyinyi ndio mtatoa nauli, pengine nyinyi hata ndio mtaongea na padri, kwa sababu yeye hata ajui mnashughulika na nini. Hajui. Basi walitoboa paa, wakamteremsha huyo mtu akiwa amelala juu ya mkeka. Hii ni bidii kubwa sana, mpaka tumfikishe kwa nani? Kwa Kristo. Bidii kubwa sana. Yesu alipoona imani yao, si imani ya watu wengine, sio imani ya huyo mtu, imani yao. Kumbe Kristo anaangalia kwenye imani yako. Kristo anaangalia kwenye imani yako wewe ambaye unampeleka huyu mtu kwake. Anatumia imani yako kumponya huyu mtu. Atatumia imani yako kubadilisha maisha ya huyu mtu. Kwa hivyo tunapoinua watu na kuwapeleka kwa Mungu, tufanye hivyo na imani kwamba tunajua hapa mahali tumewapeleka kwa Kristo, Kristo mwenyewe atatenda. Kristo mwenyewe atakutana na mahitaji yake. Sasa jiulize, watu walikuwa wamejaa, na najua kila mtu alikuwa amekuja na nia zake za kuombewa na mahitaji yake, lakini ukiangalia kwenye somo, msisitizo Yesu aliweka ni kwenye huyu mtu aliyekuwa amefanya nini? Amepooza. Kumbe tunapoweka nguvu pamoja kuombeana mahitaji yetu au huyo mtu, hizo nia tumeziweka kuhusu huyo mtu zinapewa kipaumbele na Kristo mwenyewe, ndio zinakuwa main agenda. Kristo alizishughulikia. Kristo alishughulika nazo. Na pia hapo ndio nguvu za Kristo zilionekana, wakajua ni Mungu kweli na mwenye mamlaka. Kwa anaanza kuuliza, huyu ni nani anaweza samehe dhambi? Huyu ni nani? Mambo ya Kristo yakajulikana. Kwa hivyo tunapoenda kwa Kristo tusiogope, tusitetemeke, tukaleta watu wengi kwa Kristo. Kwa hivyo Kristo alishughulika na moyo wake, pia akashughulika na mwili wake, kumsamehe dhambi, na pia simama, chukua mkeka wa kutembea, umepona. Na alifanya waziwazi watu wakiona. Tuombe Mungu atusaidie siku ya leo tunapoleta wenzetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu akakutane na mahitaji yao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu tunasema ni asante kwa wakati huu, ni asante kwa hili somo la kuombeana. Wenzetu wako na shida mbalimbali, wako na changamoto mbalimbali, na wanakuhitaji wewe, ila hawana mtu wa kuwaleta kwako. Lakini siku ya leo tunaomba neema, Tunaomba nguvu, utusaidie nguvu za kuweza kuwaleta wenzetu kwako, neema ya intercession, neema ya kuombeana. Tukaombe wenzetu ambao ni wagonjwa, wenzetu ambao wamekuwa wavivu kwa mambo ya kanisa, mambo ya Mwenyezi Mungu, wenzetu hata wamechanganyikiwa, hawajui waseme nini, hawajui wachague nini, wako tu. Mungu, tunaleta wenzetu mikononi mwako jinsi walivyo, na tukiwa na imani kwamba unaenda kuwabadilishia hali zao. Kawaponye wagonjwa, kawafungua wale ambao wamefungwa, kawaondolee nguvu za giza, watu wako waishi vizuri, na jina lako na utukufu vikurudia wewe, maana wewe ndio unatenda hii yote. Wote ambao tunaenda kuombea siku ya leo, Mungu kabadilisha maisha yao. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, ni asante kwa Kristo, ni asante kwa Roho Mtakatifu, ni asante kwa Padre Pio, kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, kweli tuombeane siku ya leo. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.